Mmoja alikaribia kufa na alikuwa na kifaa maalum mkononi mwake ambacho kilikuwa kinaweza kumkamata Israeli. Alimkamata Israeli na kumfungia kwenye mfuko, na hapo hapo akachukua ule mfuko na akaupeleka mbali zaidi kwenda kuuficha, ambapo ilikuwa ni sehemu ambapo hakuna mtu yeyote ambaye angeweza kufika. Alifunga juu ya mlima mkubwa na mkali kiasi kwamba hakuna binadamu aliyeweza kufika huko, na watu waliishi miaka na miaka bila kufa kwa kuwa alikuwa ameshakizuia kifo. Sasa mwanaume akawa mzee zaidi na akatamani afe. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni kwenda kumtoa, kumkomboa Israeli ili tu aweze kumchukua uhai wake. Ila alivyomkomboa Israeli, Israeli kumwona yule mwanaume, Israeli aliogopa sana na alikimbia kwa spidi kubwa mna. Yule mwanaume alikuwa anaumia sana, akaamua afunge safari kwenda kuzimu. Alipofika kuzimu, ila cha kushangaza zaidi, hata shetani mwenyewe alimkatalia kuingia kuzimu, na shetani alichoamua ni kufunga geti la kuzimu, mwanaume ashindwe kuingia. Ila shetani akaamua kumtupia ramani ya kwenda mbinguni, ili akajaribu bahati yake kama mbinguni atakubalika. Yule mwanaume alichukua ile ramani na moja kwa moja alienda hadi mbinguni. Kufika mbinguni, malaika akamkatalia kata kata kuingia mbinguni. Jamaa aliumia sana tu, akaamua aendelee duniani kuishi maisha yake ya kawaida.